Alinieleza ile, akasema kuwa akaniambia kuwa kuna mtu mmoja hapa anaitwa Abdul Sykes,
Mm. Mm. Mm.
ndo akampeleka kwa Abdul Sykes.
Mm.
Na Kasella Bantu kafanya kazi kubwa katika uasisi wa TANU, kazi kubwa kafanya.
Mm. Mm. Ndio.
Kasella Bantu akaandika kwenye gazeti inaitwa New African,
Mm. Mm. Gazeti hili lilikuwa chini ya mamlaka.
lilikuwa linachapwa Uingereza na kijana mmoja alikuwa ndio editor anaitwa Vesi, mimi namfahamu, tuliwahi kukutana London.
Okay, ndio. Mm. Mm. Mm.
Fahamu.
Mm.
Akaandika akasema kuwa historia hii ya TANU mbona haisemi kweli, inataja mtu mmoja, analalamika.
Mm. Ndio. Mm.
Aha.
Mhm.
Akasema mimi, anasema Kasella Bantu, mimi nilikuwa natoa fedha zangu mfukoni kuipa TAA, kununua stamp za kupeleka barua huku na huku na huku.
Mm. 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 Mm.
Sasa mimi niliposoma ile makala
Mm.
nikasema Kasella Bantu analalamika wakaisaidia TAA na wao hawajaonyesha shukurani hata kumtaja mtu.
Mm. Ta. Mm. Kwa kutajwa na wao mchango wao ndio.
Sasa kama Kasella Bantu yeye analalamika,
Mm. Ndio.
mtu kama Abdul Sykes atasema nini?
Mm. Mm.
Sasa labda kwa nini mimi nimemtaja Abdul Sykes?
Ndio.
Abdul Sykes na baba yangu nyumba zao zikitazamana,
Mm.
wamekuwa pamoja toka utoto wao, wamesoma shule moja, darasa la kwanza wamesoma moja, Aljamiatul Islamia Muslim School, ipo mpaka leo.
Mhm. Ndio. Mhm. Mm.
Na baba yangu mara kwa mara akinihadithia hizo siku za zamani zilikuwaje.
Mm. Ndio.
Alikuwa ananiambia, Mohamed, mwaka 52 wewe unazaliwa, mimi ndo mara yangu ya kwanza namuona Nyerere, tena nimemuona nyumbani kwa Abdu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kila kitoto
Mm.
huulizi, haikufikirishi sana pale alifanya nini.
Mm, ndio. Eh.
Unajua watu unajuana tu.
Mm. Wanajuana tu hao ndio. Mm.
Lakini kadri tulikuwa tunakwenda, baba ananiuliza, anasema, ananieleza, anasema vipi hawa wanaandika historia ya TANU hata Abdu hawamtaji.
Ndio. Hawamtaji. Mm.
Sasa nimekuwa mkubwa mwaka 80 nasoma ile, nikawa akasema haya ndio baba alikuwa akisema.
Mm. Akisema haya.
Na akasema na Kasella Bantu analalamika yale.
Mm. Mm.
Mimi nikaandika barua
Mm.
kujibu ile, kapeleka New African.
Ndio. Mm.
Editor akaniletea majibu, akaniambia, Mohamed, mimi nimependa sana barua yako, nataka kuifanya iwe barua ya mwezi.
Mm. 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 Mm.
Ile gazeti ilikuwa inatoka kila mwezi, na niletee na picha yako.
Mm. Mhm. Mm.
Ile gazeti mpaka leo, bahati mbaya sikujua kama tutazungumzaje, kuja ile gazeti kaonyesha ile picha.
Mhm.
Basi
Mm.
ikatoka ile barua na naeleza mchango
Ndio, ndio. Mm. Naam.
wa watu ambao hawajatajwa.
Ndio. Mhm.
Ali Sykes akaisoma ile barua,
Ndio.
akanitafuta.
Mm.
Mimi nikaenda,
Huyu Ali Sykes na Abdul Sykes ni ndugu.
ni ndugu mkubwa ni Abdu, na Ali Sykes ndio baba yao aliowazaa
Okay. Aha. Kleist mwenyewe. Mm.
Kleist mwenyewe, watoto wake.
Mhm. Ndio.
Ndio family ambayo imekuwa ndani ya siasa mpaka uhuru umepatikana, wakiwa waasisi na wakiwa wafadhili vile vile.
Ndio. Mm. Ndio, ndio.
Sasa
Kwa maana waasisi wa chama na wafadhili. Ndio. Oh, mm.
akaniuliza akasema, wewe Mohamed, wewe nani kakufundisha mambo haya?
Ndio.
Asiwe kaambia, sasa baba wewe unaniuliza mimi.
Ndio.
Sasa nyinyi baba zangu si ndio mliopigania uhuru?
Ndio. Mm.
Sisi wadogo si tunakuoneni, si tunakusikieni mkizungumza, si ndio nimejua.
Ndio. Mkiongea na. Mm.
Akaniambia, mimi nafikiria kuwaleta watafiti ili waandike historia hii.
Mm. Mm.
Mimi nikadakia pale, kwa sababu mtafiti watu wa kazi gani? Hata mimi naweza kuandika.
Mm.
Wewe Mohamed unaweza kuandika?
Mm.
Nikamwambia baba, mimi naweza kuandika kweli.
Mm. Mm.
Nikasema si hivi nimeandika.
Mm.
Akasema sikiliza Mohamed, mimi nina nyaraka, ananionyesha hapo.
Mhm. Mm. Mm.
Asema pale mimi naona ukuta, akisema hivi mimi naona ukuta, kumbe pale kuna sefu.
Du. Mm.
Asema mimi nina nyaraka Mohamed, nataka nikupe uzisome, uzitizame.
Mm. Mm.
Na Ikiwa sintopata ufunguo, maana muda mrefu sijaifungua ile sefu.
Mm.
Kama sipata ufunguo nitamwita fundi tuvunje ile sefu.
Mm.
Akaniambia, nakumbuka mpaka siku, ananiambia siku ya Jumatano uje hapa.
Mm. Mm.
Ikiwa nimepata sefu nitakuwa nimefungua na nitakupa hizi faili ukazisoma.
Mhm.
Kazungu,
Mm.
kama kuna maajabu,
Mhm.
mimi nayaita maajabu.
Mm.
Nimemkuta Bwana Ali, akaniambia Mohamed, nimepata sefu, nimepata ufunguo wa sefu.
Mm.
Akanitolea faili.
Mm.
Nikapata hivi. Kwa mara yangu ya kwanza mimi naiona
Mm.
Hati.
hati na sahihi ya Mwalimu Nyerere kwenye karatasi yenyewe, sio kwenye noti.
Mm. Mm.
Nakumbuka siku hiyo nimechukua zile faili, mzigo
Mm. Mm.
mzigo.
Mhm.
Siku zile mabasi hakuna watu wengi, nimekaa nyuma kiti cha peke yangu na mafaili yangu, nafungua moja moja, natizama.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Aliniambia soma, alafu ndo uje tuzungumze.
Mm.
Sikustahimili kunisubiri nimalize zile zote, nilikuwa narejea na kurejea kwake.
Mm. Mm.
Na alikuwa Bwana Ali hakuna kitu alikipa umuhimu.
Mm.
Alikuwa na sekretari wake anaitwa Zainab.
Mm.
Anambia, nikiingia anambia Zainab, sitaki kupokea simu, sitaki kusikia mtu yote, mimi nazungumza na Mohamed hapa.
Mm. Mm.
Alinihadithia kila kitu,
Mm.
kila kitu, kila kitu kanihadithia kila kitu.
Mm. Mhm.
Nilialikwa kwenye
Mm. Ndiyo.
wanakuwa na kumbukizi ya Bibi Titi kule Ikwiriri, kumbukumbu yake, na nilipewa kumzungumza Bibi Titi kwa dakika 5.
Mhm. Mhm. Ndiyo. Mhm. Mm.
Walikuwa wakubwa wote wako pale, na alikuwepo waziri mkuu,
Mm. Mm. Mheshimiwa Kassim Majaliwa?
naam, alikuwepo, na wakubwa wengine wote walikuwepo pale.
Ndiyo. Mhm. Mm.
Uwanja umejaa namna hii. Nikasema kuwa Bibi Titi hana mfanowe, lakini hapa alipotoka Bibi Titi hapa pana historia peke yake hapa.
Mm. Mm. Mm.
Na kurudisha kwenye nyaraka, usione usizanie mbona natoka huko.
Ndiyo, ndiyo. Ah, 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 hapana, hapana. Ndiyo.
Nikasema hii Rufiji hii ina sifa ya peke yake katika historia ya kupigania uhuru wa nchi hii.
Mm. Mm. Mm.
Sababu yake wanachama wa kwanza watano wametoka hapa. Watu wanashangaa.
Mm.
Ukitizama ile, ukija kutizama ile video unaona waziri mkuu
Mm. Nastuka kidogo.
yani TANU imeanzishwa Dar es Salaam mwaka 54.
Mm. Vipi tena? Mm. Mm.
Wanachama je watoke Ikwiriri hapa shamba.
Mm. Mm.
Nikawaambia baada ya chama cha TANU kuundwa Julai 7 ile,
Mm. Mm. Mhm.
kazi ya kusajili chama walipewa watu watatu.
Mm.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, territorial president wa TANU, kadi namba 1, kadi yake namba 1.
Mm. Ndiyo. Mm.
Akapewa Ali Sykes,
Mm.
TANU kadi yake namba 2.
Mm.
Akapewa na Abdu Sykes kadi yake tano namba 3.
Mm. Mtu na mdogo wake.
Ambia nyinyi ndio mtusajilie chama.
Mm.
Na kwa nini waambia hao wakasajili chama? Hawa hawawezi kurudi tena TANU kwa mweka hazina Idi Faizi Mafongo, waombe bwana hebu tupe pesa tutakwenda kusajili chama.
Mhm. Mm. Mm.
Hawa wenyewe watatoa hela kusajili chama.
Ndiyo.
Sasa nyaraka hizo.
Mm.
Lakini nyaraka lazima, nyaraka pekee yake hazisemi.
Ndiyo.
Ukipata kauli ya mtu ndiyo unamsikia ilikuwaje.
Mm. Mhm. Ilikuwaje? Ndiyo. Nyaraka hazitoshi peke yake bila maneno.
Hazitoshi.
Ndivyo. Mm.
Nimekwenda kumuuliza Bwana Ali, siku tuko nyumbani kwake
Mm. Mm. Ndiyo.
Mbezi Beach, na mama alikuwepo Bi Zainab.
Mm. Mm. Huyu Bi Zainab alikuwa ni ndo huyo
Sasa yule Bi Zainab, yani Bi Zainab yule secretary, huyu mkewe mama yetu huyu.
secretary au mke, ndo maana nilituka kidogo.
Bi Zainab ananiita yeye, baba kada sikiliza.
Ehe. Mhm.
Anasema siku hiyo
Mm.
Asema huyu bwana babako, tumekaa nyumbani na bwana Abdo, tumekaa pale.
Mm.
Mimi watatu, mama mwenye nyumba.
Mhm. Mhm.
Nyerere kaenda kusajili chama. Sema kwa mchana, jua kali, tumekaa ndani tunasubiri. Wote na vipi chama kimesajiliwa au vipi?
Mhm.
Ananiambia Bi Zainab. Nasema alipofika mwalimu pale, sisi kutazama ile sura yake tukajua huku kuna matatizo.
Mm.
Anasema kufika amekaa kwenye sofa, afu kajiegemeza namna hii.
Mm. Ndio.
Wote kimya.
Mm.
Hapo nimekuwaje?
Mm.
Ambayo Uingereza wamekataa kusajili chama.
Mm.
Abdu akasema wamesajili sababu gani anakataa kusajili chama?
Mm.
Nyerere anasema mtaa Kipata hapo.
Mm.
Kipata na hii New Street. Siku hizi ni Lumumba Avenue.
Mm. Ndio.
Na Kipata na ule kitabu Kipata wameupa jina unaitwa mtaa wa Classic Sykes.
Mm. Mm.
Anasema kataa, wanasema wameniuliza hebu tupe register wanachama. Hana.
Mm.
Wao wanaambia wewe unakuja kusajili chama hapa huna wanachama, chama.
Na orodha register. Mm.
Waingereza jeuri bwana.
Mm.
Si mwalimu huyu, wakati ule mwalimu tu, mwalimu wa shule.
Ndio.
Kadi moja hana.
Mm. Mm. Kwa hiyo hana register wala hana kadi za wanachama. Mhm.
Basi Abdu Sykes akasema
Ndio. Mm.
sasa nitafutieni Said Cha Mwenyewe.
Mm.
Tafutieni Said Cha Mwenyewe.
Mm.
Abdu Sykes hapo na miaka 28 tu, sika usizane kama mtu mkubwa sana. Miaka 28, mdogo wake na miaka 26, mwalimu miaka 30.
Mm. Mm.
Mwalimu ndio alikuwa kwa ukubwa. Kwa wamepita kapita Abdu kwa miaka miwili tu.
Ndio. Miaka miwili tu. Mm.
Lakini aliona jua mwanzo ndio mkubwa, sio?
Mm. Ah, ndio, ndio, hata kama ikuwaje.
Akaja Said Cha Mwenyewe. Said Cha Mwenyewe ana historia kubwa katika harakati.
Mm. Mm.
Lakini hatuwezi kumaliza yote hapa, tutakesha.
Kumaliza yote tutakesha kweli, naam.
Akamwambia Mzee Saidi, nenda Rufiji katuletee
Mm. Mm.
wanachama tuje tusajili chama chetu.
Mm.
Kwa nini Rufiji?
Mm.
Kwa nini Rufiji?
Ndio unakuja kutoa sababu ilikuwaje na kwa nini Rufiji. Naam, hapo sasa.
Kwa nini Rufiji?
Ndio. Mhm.
Mwaka 50
Ndio. Mhm.
TAA wametengeneza
Mhm.
TAA Political Subcommittee, kamati ya siasa ya TAA.
Ya taa.
Wajumbe wake.
Mhm.
Ndio nakuambia umuhimu wa nyaraka.
Ni muhimu. Mm. Mhm.
Vinginevyo hata kama mtu angehadithia nikaja kuhadithia, watauliza tupe ushahidi kama kulikuwa na kitu hiki.
Mm. Shahidi uko wapi? Naam.
Na walimu wanapofundisha, wanaposomesha chuoni, hakuna kitu wanataka kama empiricism, nataka ushahidi.
Mm. Mm.
Kuna kijana mmoja kaniandikia, sijamuona, kaniandikia akisema, Mohamed, mimi naisomesha historia ya Abdu Sykes katika
Ndio. Ndio. Mm.
chuo kikuu.
Mm.
Mkubwa wangu ananiambia nipe ushahidi hayo unayosema, ama ndio hayo nasema mimi.
Ndio.
Anasema huyu bwana, mimi nimempa ushahidi, ameukataa.
Mm. Mm.
Ananiambia mimi jibu langu kwamba hapana haja ya kubishana.
Mm. Mm.
Kama hataki, kwani kuna unalazimisha mtu?
Mm.
Kulazimishi mtu.
Mm.
Historia imeandikwa, yeye kaiona ile sawa, na mimi nimeandika historia, watu wengine wataona sawa. Basi anasema lakini mimi nasomesha chuo kikuu na sipendi kuwa anikate kuwa naambia mbona leta historia ambayo haifahamiki.
Mm. Mm.
Na mimi sijaleta historia ambayo haifahamiki, naleta historia ambayo imeandikwa.
Mm. Mm.
Akaniambia kwa kazi ya kisomi.
Mm. Mm.
Waliokuwa wajumbe kamati ile, tuanze na Sheikh Hassan bin Amir, mufti wa Tanganyika.
Mm. Mm. Mhm. Kamati ya siasa ya TANU.
Alikuwa mjumbe. Maana nataka nikupeleke Rufiji.
Ndio Rufiji, naam. Ehe, kule. Maana kule ndo kulichanganya watu.
Sheikh Hassan bin Amir yeye kwa nini kaingizwa kwenye kamati ile ya siasa?
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu Sheikh Hassan bin Amir alikuwa
Mm.
na ushawishi mkubwa katika jamii
Mm. Mhm.
ya Tanganyika, na hasa kwa Waislamu ambao ndio walikuwa mstari wa mbele katika kupambana na Waingereza.
Ndio. Ndio.
Alikuwepo Hamza Mwapachu,
Naam.
alikuwepo Dr. Vedasto Kyaruzi, ndiye alikuwa president wa TAWA mwaka mfita.
Mm.
Ndio.
Alikuwepo mwenyewe Abdu Sykes, alikuwepo Stephen Mhando, mtu kutoka hapa, na alikuwepo vile vile mzee John Rupia.
Mm. Ndio. Na umesema mtu kutoka hapa huyo Muhando, lakini na huyu Mwapachu naye ni wa hapa.
Sasa
Mashaallah. Mhm.
Tanga bwana, hapo juzi nilianzia kwa Martin Kayamba, kaambia Tanga imetoa wasomi si maskhara.
Mm. Mm.
Tanga imetoa wasomi si maskhara. Hamza Mwapachu kichwa chake sio cha kawaida.
Mm.
Kwanza kasoma uganga medicine, alafu ndio sema siku zile Waingereza hawatoi degree, alafu ndio akaenda kusoma social science University of Wales Cardiff.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Hivyo vichwa Steve Mhando yeye sifa yake wenyewe anasema wale wakamwita huyu ndio Mwingereza wetu, wataandika sababu mpe Steve ni warako yeye ndo atutengenezeshe Kiingereza kinyoke, gavana ajue kama ana watu.
Ndio. Ni jambo la chuma.
Sasa
Mhm.
Abdu kamwambia mzee Said Chai mwenyewe, nenda Bagamoyo, nenda Rufiji katuta wanachama kule.
Mm. Said Chai huyu Said Chai mwenyewe alikuwa ni nani?
Said Chai mwenyewe alikuwa katika wazee watano, wazee walikuja kuwa wazee wataa sasa, alafu wakaja kuwa wazee watano.
Mm. Ndio. Ndio, ndio.
Basi Said Chai mwenyewe yeye alikuwa apata tabu, anakwenda kwa muridi wa Sheikh Hassan bin Amiri.
Mm. Mm.
Sheikh anasema mjiunge chama cha TANU.
Mm.
Si unajua nidhamu ya Kadiria, wao akishasema khalifa akishasema na yeye Sheikh ndio alikuwa khalifa katika Kadiria.
Ya ushehe nani? Naam, naam, naam. Mm. Mm. Ndio.
Wote hawa akina Sheikh Ramia, akina Mohamed wa kusini huko Lindi, jina lake sijui kwa nini limenitoka, wote walikuwa chini yake.
Ndio. Mm. Mm.
Akaja bwana na orodha ya wanachama.
Mm. Mm. Mm.
Ilikuwa mwezi Julai ile, kufika Novemba TANU imepata usajili.
Mhm. Mm. Amekuja na orodha. Mhm.
Sasa haya yote yapo katika nyaraka, si kama maneno mtu anasema kwa kujifurahisha.
Mm. Ndio. Anaelezea tu. Naam. Naam.
Ndio nakwambia umuhimu wa kuandika.
Sawa, lakini ndio umuhimu wa kuandika ndio, lakini kuna kitu bado msikilizaji ana kiu, kwa sababu Nyerere aliporudi, ndio, naam, naam, naam,
Sheikh Yusuf Badi kule Lindi, Sheikh Yusuf Badi yeye alikuwa khalifa vile vile. Huyu alimpokea Mwalimu Nyerere kwa zafa
ndio, mm, mm, ndio, ndio, mm,
alipokuja sasa Lindi kuingiza TANU, walikwenda uwanja wa ndege 56 baadaye sasa safari ya pili alimpokea kwa zafa na mji ulitikisika.
ndio, ndio, ndio. Mashallah, sawa, lakini nakurudisha kidogo Sheikh, na kuomba radhi kwenye hilo kwa sababu kuna kitu kule Rufiji wakati orodha ya wanachama, kadi za wanachama nakosekana na Nyerere anarudi pale amechoka bwana, tumekataliwa. Basi safari Rufiji. Sasa kule ilikuwa nataka kujua walipatikana wanachama Rufiji kule, maana ulirudi kidogo ukatuleta, lakini kule sasa kwenye kiu ya msikilizaji wale kwamba wanachama wa mwanzo kabisa walitokea kule,
Wametokea Rufiji walipatikana zaidi ya 1000,
walipatikana bwana.
zaidi ya 1000.
Mm.
Siku moja nilikuwa nazungumza na walimu wa chuo cha Kivukoni na tatizo lilitokea katika kadi za TANU.
Mm. Ndio. Mm.
Unajua kadi za TANU 1000 za kwanza alinunua Ali Sykes mfukoni kwake, alafu 2000 zilizofuatia alichukua pesa kutoka chama cha TAXA, chama cha wafanyakazi wa serikali, ambaye
Mm. Mm. Mwenyewe ndio, ndio, ndio. Mm. Mm. Ndio Mike. Mm.
alikuwa katibu.
Ndio.
Sasa
Mm. Chama cha wafanyakazi wa serikali.
wa serikalini, watumishi, civil servants.
Kwa hiyo wakati anaendelea na siasa huko ni mtumishi wa serikali.
Kule na ndio wote walikuwa vile.
Ndio.
Nitakuja kueleza baadaye.
Utakuja kuniambia, ndio.
Sasa tatizo lililokuja, kuna kadi namba 1 ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, nakwambia.
Mm. Mm. Ndio.
Namba 2 Ali Sykes. Sasa utashangaa yeye kachukuaje kadi kabla ya kakake.
Mm. Ndio.
Nilimuuliza mimi, akasema tulifanya mnada, mimi nilitoa pesa nyingi kumshinda Bwana Abdu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nikachukua kadi namba 2 ya Bwana Abdu, akachukua kadi namba 3.
Kwa hiyo Abdu na Ali, mkubwa ni Abdu.
Kadi mkubwa ni Abdu.
Abdu Sykes, ndio.
Namba 3 Abdu, namba 4 Dosa Azizi.
Mm.
Namba 5 Dennis Pombea. Huyu Mnyasa.
Mm.
Huyu ni Mnyasa, alikuwa manager wa Natoglo.
Mm.
Na Natoglo pale ndio mkutano wa kumchagua rais wa TAA mwaka 53.
Mm.
Ndio Nyerere anaanza pale kuchukua chama pale.
Ndio.
Walifanya Natoglo.
Mm.
Na manager alikuwa Dennis Pombea.
Mm.
Kadi namba 6 anaitwa Dome Okochi Budoi.
Mm.
Ukitizama kitabu hiki cha Abdu Sykes, kuna picha mimi nimepiga na Dome Budoi umu.
Mm. Abdu Sykes, ndio. Ndio. Mm. Iko ndani.
Sijui kama naweza kuiona, nitatupotezea muda.
Mm. Ndio.
Nimepigana Nairobi na yeye kanieleza mengi mengi.
Ndio. Ndio.
Huo mwaka 72, mimi na miaka 20.
Mm.
Na yeye Dome Budoi akiwajua wazee wangu, basi mimi nilimfuata Nairobi.
Mm. Mm. Mm.
Basi aliniambia kila kitu.
Mm.
Na
Mm.
hizi kadi za namba sisemi mimi, ukwenda kwenye kitabu cha Judith Listowel utakuta ameweka kuwa kadi namba fulani alichukua namba fulani na fulani na namba fulani.
Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Sasa kuna kadi namba 7.
Mm.
Kadi namba 7 mimi nimesoma kwenye nyaraka za kina Sykes.
Mm. Nyaraka?
Za kina Sykes.
Mhm.
Abba Sykes anasema ni kadi yake yeye.
Mm.
Lakini nimezungumza na Joyce Rupia, mjukuu wa Mzee Rupia.
Rupia, ndio.
Kasema hapana, kadi namba 7 hii ni ya babu, mimi najua.
Mm. Mm. Mm.
Na akanambia babu akipenda sana namba 7.
Mm.
Yaani hata kama ingekuwa namba nyingi zozote yeye angeshasema mimi nipende kadi namba 7.
Mm.
Lakini huku nimesoma kwenye nyaraka zinasema kadi, basi nasema ile ilikuwa kadi yake.
Mm.
Bwana Mzee Rupia anasema ile ni kadi yake yeye.
Ndio.
Sasa mimi hakuna neno kama atakuwa namba 10, lakini wale watu walikuwepo pale, kadi zao zote za mwanzo.
Walikuwepo. Ndio.
Lakini nikataka nikawaeleza hili, nikawaeleza walibwa pale Kivukoni.
Mm.
Mwalimu mmoja akaniambia, Mohamed, siku ukipata nafasi njoo hapa.
Mm. Mm.
Sisi tuna register na nyaraka nyingi za TANU.
Mm. Mm.
Njoo tutizame hapa Dar es Salaam register book ya wanachama.
Mm. Mm.
Tunaweza tukalipata hili. Sema sijapata nafasi tu ya kwenda tena.
Mm.
Sasa ndio unaona umuhimu wa kuwa na nyaraka.
Wa nyaraka na sawa sawa. Msikilizaji wa 94.5 Radio Nuru FM, kama ndio kwanza kufungulia redio yako wakati huu, sauti ambayo unaisikiliza sasa hivi hewani ni ya naye Sheikh Mohamed Said, mmoja kati ya wanahistoria nguli katika taifa letu hili la Tanzania, na amekusanya historia ya kutosha sana katika kujua waliopigania uhuru na ukombozi wa iliyokuwa Tanganyika na mpaka baadaye ilipokuja kuwa Tanzania kwa ujumla. Naam, sasa ukiwa unaendelea kwa dakika chache ili tumwachie naye msikilizaji kama ana swali lolote katika mazungumzo yetu. Naam. Turudi kidogo Sheikh Mohamed Said, baada ya kuwa wanachama walishapatikana kama ulivyosema vile wakati unazungumza siku ile pale katika lile tamasha la Bibi Titi, ulistua watu kidogo kwamba wanachama wanatoka hapa Rufiji, na kweli ukasema maelfu ya watu walipatikana.
Aliposimama Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa alisema historia hii lazima tuirekodi, lazima tuijue historia yetu, kwa sababu watu wengi yale yalikuwa ni mambo mapya hawajapata.
Ndio. Majaliwa, ndio. Mm. Ndio. Mm. Mapya.
Maana hata katika ukaenda kwenye kitabu cha Kivukoni cha historia TANU ukuta haya.
Ndio. Mm. Huwezi kukuta vitu vya namna hiyo.
Ukuta haya.
Mm. Baada ya kuweza kupatikana kwa wanachama, ndio maana yake sasa chama kilikwenda kusajiliwa.
Kilichajiliwa mwezi Novemba.
Mm-hmm.
Ikawa sasa,
Waingereza ikawa wameshindwa hoja juu ya kutokusajili.
na nitakwambia kitu kingine ambacho watu hawakijui.
Ndio.
Kuna tatizo la katiba ya TANU.
Mm.
Mimi nimesikia watu wakisema kuwa Mwalimu Nyerere walikaa kaandika katiba ya TANU.
Mm. Mm.
Katiba ya TANU hakuandika mtu yoyote.
Mm.
Najua watu wengi watashtuka.
Mm. Mm. Katiba ya tano hakuandika mtu yeyote. Ndio. Iliandikwa na nani?
Katiba ya TANU alinakili Kutoka katiba ya Convention People's Party ya Kwame Nkrumah wa Ghana.
Mm. Mm. Mm.
Nimekutajia ile kamati ya TAA Committee ya kina Hamza Mwapachu.
Mm. Ya time ndio. Ndio, kina Mzee Mwapachu na nani Muhando na wengine. Mhm.
Wale walimleta mtu mmoja ile kamati anaitwa Earl Seaton, mwanasheria kutoka Bermuda.
Mhm. Mm. Mm.
Yeye alikuwa na ofisi yake Moshi.
Mm.
Alikuwa rafiki yake sana Marealle, Chief Marealle.
Mm. Mm.
Na Chief Marealle alikuwa rafiki sana wa Abdu Sykes.
Mm.
Na Marealle ndio aliyemjulisha Earl Seaton kwa Abdu Sykes.
Mm.
Sasa Abdu Sykes alipokuwa, kuna wakati alikuwa president, acting president na secretary.
Mm. Mm.
Kuna matatizo makubwa ya Meru, wamenyang'anywa ardhi yao na wazungu.
Mm. Mhm. Mm.
Wakaandika petition Umoja Mataifa, UNO wakati huo.
Mm.
Sasa Abdu Sykes akawa anashirikiana na Meru Citizens Union ya kina Japhet Kirilo. Na ndio sababu Japhet Kirilo kuwa katika wale wanachama 17 25.
Mm.
Eh?
Ndio.
Akamwambia Seaton, hawa lazima tuwasaidie kuandika petition.
Mm.
Sasa pale ndio ilikuwa vichwa vyote viko pale Dar es Salaam bwana.
Mm. Ndio.
Hawezi kuacha Wameru kule wanahangaika peke yao.
Mm.
Ndio Earl Seaton wakamtia vile vile katika ile kamati ya na yeye alikuwa ndio mtaalamu wa Mandate Territories, hizi nchi ambazo zinatawaliwa kwa udhamini wa Uingereza.
Mm. Mm.
Akawaambia, nyinyi mkikaa hapa kusema mdrafti katiba mpya hapa, Waingereza watakuzungusheni.
Mm.
Chukueni hii ya Nkrumah, kopini, kwa sababu kuwapelekea hii sio shapitisha Ghana, hawezi hata kupitisha hapa.
Mm. Kopi tu. Kopi. Ndio.
Kwa hiyo ndio kwa kirahisi kapitisha.
Ulikuta hapa.
Hivyo katika vitu ambavyo watu hawavijui.
Kumbe mambo ya kukopi na kupesti ya kwanza leo eh.
Walianza wazee wetu.
Ndio lazima wazee wetu sasa. Kwa hiyo jambo likaenda hivyo na wali ila tunafahamu kwamba penginepo maudhui na madhumuni ya kuanzishwa chama chochote huwa yanatofautiana. Je, katika kile walichokikopi kutoka Ghana waliongeza chochote au waliweka kama ilivyokuwa, kabadilisha?
Hii bwana, umeleta swali mimi lilikuwa limenipita.
Ndio, ndio,
Hii kamati
ndio.
iliundwa kwa sababu Governor Edward Francis Twining aliwaambia, nyinyi mnasema mnataka, walisema kuwa hebu tuambieni mnataka sisi tutawale vipi nchi yenu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo aliitisha mapendekezo ya katiba ya nchi nzima, na kila ilipokuwa tawi la TAA, tawi lilijaribu kutoa mapendekezo yake, lakini mapendekezo ambayo yalikuwa yamesimama barabara yalikuwa yale ya kamati ya siasa ya TAA headquarters pale New Street, ambayo wajumbe wake nimekutajia.
Mm. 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 Mhm. Nitajia.
Sasa katika mapendekezo yale, mtu ambaye aliyaweka sawa sawa kuwa haya tukiwapa Uingereza, Earl Seaton.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa Earl Seaton anapiganisha kichwa chake na Sheikh Hassan bin Amir, Abdu Sykes, Hamza Mwapachu, Stephen Mhando, Rupia, Dr.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Vedasto Karuzi.
Mm.
Hawa ndio walikuwa watu, manake tunaweza kusema the best of the best, ndio watu wetu tukiwategemea.
Mm. Mm.
Waliandika mambo mengi ambayo wanataka yafanywe na serikali, lakini mambo mawili haya
Mm. Mm.
yaliwauma sana Waingereza.
Mm.
Mimi Juma Mwapachu ambaye tukunambia si mara moja si mara mbili, anasema baba, yani Bwana Hamza,
Ndio. Mm. Mm. Baba yake. Mm.
hakuna kitu ambacho kilikuwa kinampa furaha kama kuwa wao walishiriki katika kutengeneza mapendekezo yale ya katiba ya Tanganyika.
Mm. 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 Mm.
Wamesema, wanamwambia gavana, sisi tunataka kuingia kwenye Legico, Legislative Council, baraza la kutunga sheria la Uingereza lile.
Mm. Mm.
Usiwe wewe unachagua watu, unachagua watu wa David Kidai Mwakwaya tunakuchagua chifu wa MC, utaingia kwenye
Mm. Mnateua tu ndio.
unateua tu
Mm. Mm. Mm.
Chief Shangali, tunataka tupige kura sisi.
Mm. Mm. Mm.
Tutapiga kura kwa miaka 13.
Mm.
Baada ya miaka 13
Ndio.
mtupe nchi yetu.
Ndio. Naam. Mm.
Hili liliwakera, mwisho wa kuwakera.
Ndio, ndio.
Liliwakera.
Likawakera.
Mwisho wa kuwakera. Na hii nyaraka hii imepotea kwa sababu ina signature zote za hawa wanakutajia.
Wote.
Na mtu wa kwanza mimi kwanza ni hii kama hii Haya mapendekezo mimi nimeyasikia.
Hiyo kamati. Mapendekezo.
Mtu wa kwanza kuna hadithi alikuwa Juma Mpachu. Akaniambia, Mohamed, nenda, wakati mimi niko chuo kikuu, akasema nenda maktaba chuo kikuu ukasoma kitabu cha Judith Listowel, The Making of Tanganyika. Ndio yeye akanitajia hichi kitabu. Nimekuta mle ndani. Halafu nikaikuta kwenye Cranford Pratt kitabu nani, Critical Affairs in Tanzania 1945 1968. Kaihadithia hii wakati wa utafiti. Sasa naanza utafiti sasa. Mimi nimekwenda Tanzania National Archives. Tena yule bwana nilimkuta pale alinisaidia sana. Nilipomtajia hii document akaniuliza, wewe unataka nini document? Nikamwambia mimi nafanya utafiti. Kufanya utafiti wa nini? Nikamweleza. Akasema subiri. Akaenda akaja na faili bwana, ndani halina kitu. Yeye akasikitika, na kweli nimemwona kasikitika, na mimi nimesikia. Akaniambia, kina Mohamed, usiwe na wasiwasi. Mimi ninayo microfilm hapa. Mimi nitaipata ile microfilm, nitaiweka hapa na wewe tutaisoma sote. Na wewe utachukua notes zako. Nilipofika bwana siku ya pili, nilipotazama uso wake tu nikajua kuipata. Nikamwambia Mohamed, hata microfilm haipo.
Ndio. Yote nani kule umekosa na huko vile.
Mimi nimeandika na makala nzima nimeandika paper, Lost Documents, na walichapa nani, gazeti la Africa Events London walichapa hii makala. Mimi nikaenda maktaba ya CCM Dodoma, na mtu alinisaidia. Manake unaweza kuna maktaba ukaenda maktaba tu, lakini kuna maktaba unapata msaada wa kupata nyaraka ambazo wao wenyewe hawaziweki pale.
Ndio.
Kulikuwa na mtu anaitwa Hassan Upeka. Hassan Upeka alikuwa ni mtu wa usalama wa taifa toka mwaka 56 tangu.
Ndio.
Mimi nakuwa namuona Hassan Upeka Kariakoo pale. Mimi ni bwana mdogo kwake.
Ndio.
Akasema, Mohamed, nasikia unataka kuandika kitabu cha tano. Nikamwambia ndio. Akasema hebu kesho njoo ofisini kwangu. Alikuwa na ofisi mtaa wa Mvita, Dar es Salaam pale. Mimi nikaenda, tukazungumza mengi. Akanipa jina la mtu, akasema nenda Dodoma kwa huyu, atakusaidia kupata kile kinachokitaka.
Ndio.
Mimi nimekwenda bwana, faili limeletwa ndani vile vile hamna kitu,
Ndio.
hakuna nyaraka, hakuna nyaraka ile.
Kwa maana imenyofolewa.
Sasa ngoja umeleta kitu kingine, umeleta kitu kingine ambacho kilileta matatizo na publisher wakati anahariri kitabu cha Abdu Sykes.
Ndio. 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 Ndio.
Unajua utoto, ujana, maji ya moto.
Ndio.
Kama usema Mtume sallallahu alaihi wasallam, jana unaona matatizo yake. Mimi naandika kuwa imenyofolewa. Sasa editor ananiambia, Mohamed, wewe una ushahidi kama imenyofolewa? Sasa itakwenda wapi?
Ndio, maana haionekani.
Anasema, Mohamed, wewe unaandika bwana, unawaandikia watu wenye akili zao bwana.
Ndio.
Wewe utasema tu imenyofolewa bwana, wewe unataka sisi twende mahakamani bwana. Kachofua nani? Unataka manake hapo wewe unaleta innuendo kwa kuna watu wamekwenda pale kuharibu kinyana, haifai bwana. Na mimi nikawa katika kipindi kile cha kama miaka 10 nilifanya, nikawa nimejifundisha mengi kuwa lazima wasikilize watu ambao wanajua zaidi yako.
Kweli.
Akasema hii tusiseme imenyofolewa bwana, sema tu haikuonekana. Umesema neno lile lile, lakini kwa nafsi yako unaona hawa ni wewe usema imenyofolewa, haipo ile nyaraka.
Ndio.
Lakini kaja kuipata baadaye.
Ndio.
Sasa kitabu kilipotoka, kuja kuipata baadaye.
Ulikuja kuipata baadaye? Uliipataje?
Kitabu kilipotoka
Ndio.
kilishtua watu wengi sana.
Kwa sababu kilibadilisha si historia ya The Life and Times.
Na kitabu gani nachokusudia ndio hichi?
Hiki kilitoka mwaka 2002.
Ndio.
Hii ni nasi hii kingine. Hiki kitabu kimechapwa mara 4, kimependwa sana na watu. Hii ni tafsiri ya Kiswahili. Mimi niliandika kwa Kiingereza. The Life and Times of Abdullah Sykes.
Ndio.
Sasa walichapa Uingereza, London pale Minerva Press. Sasa kilipotoka kitabu, kwanza hawa wenyewe wale wana marketing wale wamepeleka kwenye vyuo vyote vya African history. Maprofesa wamesoma. John Iliffe kasoma. Jonathan Glassman kasoma. Hawa ni wataalamu wa historia ya Tanzania.
Ndio.
James Brennan kasoma. Ukimtoa John Iliffe, hawa wawili wote mimi ni jamaa zangu, tunajuana vizuri tu. Waliona mle ndani. Hey. Hey. Nyaraka za Sykes bwana zinakwenda nyuma toka wako Mozambiki. Babu yake anakuja na von Wissman hapa kama askari mamluki kuja kupigana na Bushiri.
Babu yake.
Zinaanza huko. Sasa hapo unatembea na nyaraka, unatembea na mahojiano.
Moja.
Sasa ile nyaraka nilipata, wale vijana kule wanafunzi wanasomeshwa. Sasa wakifanya research kama inahusu mambo ya Uislamu na siasa, wanaambia nenda Tanga kwa Mohamed Said, yeye atakamhoji Mohamed Said atakusaidia. Nikapokea vijana wengi hapa na tukaweka urafiki mkubwa. Mmoja siku kanambia, Mohamed, nakuletea ile nyaraka yako ulikuwa unasema wewe una, nakuletea hii hapa. Mitandao inasaidia hii bwana, akaniletea.
Kweli.
Unaona faida ya nyaraka bwana?
Ndio.
Lakini nyaraka iliyonishtua moyo wangu mimi,
Ehe.
wallahi Mwenyezi Mungu mweza.
Ndio.
Siku moja mimi nimekaa na mzee anaitwa Ahmed Rashid Ali, alikuwa rafiki ya Abdul Sykes toka udogo wao, wamejuana mwaka 1936. Abdul Sykes amefika mwaka 68 na Rashid amemzika Abdul rafiki yake toka wadogo mpaka wamekuwa watu wakubwa. Anaambia Mohamed, mimi siku Abdu anafanya mkutano Nairobi usiku na kina na Jomo Kenyatta, Kung'u Karumba, Bill Kagia, Peter Mbiyu Koinange, mimi nipo pale pale, moyo umeshtuka.
Mic kidogo.
Kweli mzee Rashadi mambo mengi mimi umenifunza na mimi nimeandika, lakini hii ya Jomo Kenyatta na Abdul Sykes unakutana Nairobi kuzungumza habari ya siasa za Tanganyika.
Jipya hili.
Anasema mimi niko, anasema mimi nipo, ni kisa kirefu, lakini nikasema huyu mtu mzima hawezi kusema uongo, mbona kaniambia mengi kwenye kitabu mimi nikaiandika. Lakini kuja mtu kuniambia Mohamed, leta ushahidi, mimi ushahidi sina. Siku hiyo bwana, kijana mmoja kutoka Uingereza ndiye akasema, Mohamed, ile nyaraka ya babako ile na Kenyatta nakuletea hii hapa. Special Branch bwana, Tanganyika Intelligence Summary mwaka 1952.
Ndio.
Wanaeleza kama Abdul Sykes kakutana na Jomo Kenyatta wakati wa Abdul Sykes na miaka 26, Kenyatta miaka 56. Kakutana na Jomo Kenyatta na kina Peter Mbiyu Koinange Nairobi. Hawa Special Branch ilikuwa usalama taifa wa wakoloni, wako wakichimba hawa vijana walikuwa nao. Basi nilisema alhamdulillahi rabbil alamin, Mwenyezi Mungu mweza, ameniletea document hii niione. Juzi katika mitandao hapo tulikuwa na ubishi, nimetoa hii document, watu walinyongea sana shekhe, watu walinyongea, vichwa vyote vilikuwa chini, kwa sababu hawawezi kusema kuwa hii document ya Special Branch ya Waingereza ni ya uongo. Maana Waingereza baada ya miaka 50 wanafungua faili, unaweza kusoma, unaweza kufanya chochote. Hawazifungi, zinakuwa classified kwa miaka 50. Baada ya miaka 50 wanafungua.
Na nyingi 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 tunapata documents kutoka kwa vijana.
Ndio.
Basi.
Na vizuri sana. Msikilizaji wa 94.5 Radio Nuru FM, tutakupa fursa vile vile na wewe uweze kuzungumza na Sheikh Mohamed Said, lakini vile vile ndugu yangu, kama utapata fursa vile vile, hivi vitabu vya maisha ya Abdulwahid Sykes bado vinaendelea kupatikana katika maeneo mbalimbali.
Tumechapa sasa hivi tunakwenda toleo la 5 inshallah.
Toleo la tano.
Ile la 4.
Lililokwisha hili la nne. Kwa hiyo kuna la kwanza, la pili, la tatu na la nne.
La 4. Na utaona cover tu zinabadilika.
Inabadilika cover. Basi ni vizuri msikilizaji, kama ndio utakuwa unaanza. Je, kwa matoleo ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne bado zipo kwenye masoko mtazamo?
Hapana, nimekuja vikisha ndo tunachapa toleo lingine.
Toleo lingine, vina matoleo manne, sawa.
Vikisha ndo tumeshakwenda kwa matoleo 4. Kimekuwa watu wamekipenda sana kitabu.
Kwa kweli basi, kama wakati mwingine unaweza ukapata mtu jirani kwanza, maana mwingine anataka kupata ule mwanzo ulivyoanzia toleo la kwanza, la tatu, na hii inakwenda toleo la tano. Msikilizaji, nitakupa fursa, lakini nina swali moja muhimu Sheikh Mohamed Said, ili unadhani Waislamu walifeli wapi yani?
Naam bwana. Naam.
Yani kulitokea hali gani? Kwa sababu inaonekana harakati nzito za nyuma zilikuwa nzito sana hizi, zilikuwa kubwa mno. Ukitazama jinsi unavyoelezea inaonekana kwamba kuna namna fulani ushiriki wa Waislamu ulikuwa na nafasi kubwa sana katika kuleta ukombozi wa taifa letu.
Mimi nakuchukulia wewe kuwa unataka kusema kuwa sasa imekuwaje, mbona historia hii sasa ikawa imepotea?
Kulitokea nini hapa? Imepotea alafu ndio.
Swali hilo mimi nikiulizwa siku zote.
Ndio.
Nasikia si kama unaniuliza wewe, waandishi wa TBC wananiuliza.
Ndio.
Nikienda ITV wananiuliza. Nimefanya vipindi vingi sana na Azam.
Ndio, nafahamu. Sana sana. Vingi sana.
Ili swali lazima litakuja. Kwani umemsikia waziri mkuu akasema mbona historia hatuijui? Lazima historia tuifahamu. Mimi mwambia Kazungu, wewe ile swali unauliza mara ya pili, tushafanya mimi na wewe kipindi Dar es Salaam.
Dar es Salaam, naam.
Na ukaniuliza swali hili na nikakupa jibu, na mimi nitakupa tena jibu hili. Kwa sababu najua jibu hili unataka faida ya wasikilizaji.
Ndio, naam.
Kazungu, hebu walete CCM hapa siku moja, waambie nyinyi ndio wahimili wa historia ya chama chenu.
Ndio.
Nyinyi Abdul Sykes ni mwanachama wenu mkubwa sana.
Ndio.
Mbona kwenye historia mumtaji? Mbona tukaenda pale nani CCM ndogo, ofisi ndogo, hatuoni picha ya mzee Kleist pale, hatuoni ya Bin Sudi, hao si ndio cha African Association, hatumuoni picha Sykes, hatumuoni Bibi Titi pale, hatumuoni Bi Tatu, Biti Mzee, hao si ndio walikuwa wanachama waliokinyanyua cha mbona tuoni?
Naam. Ndio wenyewe.
Sasa wasikiliza watasema nini? Sasa unaniuliza mimi nikwambie kitu gani?
Na wakati fulani moja kati ya makala zako niliyokufuatia kuona kwamba ukizungumzia mchango wa mwanamke katika historia ya nchi hii ulimtaja Bibi Titi kwamba ndo alikuwa anasafisha.
Naam. Bi Titi Mohamed hapa bwana. Hapa kuna alikuwa Bi Titi Mohamed. Bi Halima Bi Hamisi, Tatu Biti Mzee, hawa Biti Mafuta, hawa hapa ndio walikuwa kina mama maarufu. Haya, ukienda kusini Lindi kule, Bi Sharifa Biti Mzee. Bi Sharifa Biti Mzee mimi nimekuja kumwona mtu mzima. Nimemwona. Na maskini Mungu mwanaye ndio alinijulisha. Na alipofariki nilihudhuria mpaka maziko yake. Wala nimekaa pale, kazikwa pale Magomeni, nani mwenye mkuu. Nasema hakuna mtu yoyote katika watu watano. Nasema hawana habari bwana. Hawa ndio walipigania uhuru. Hawa hakuna mtu anamjua. Ukienda Moshi kule unamkuta Bi Halima Selengia, Amina Kinabo, Mama Biti Maalim, Lucy Lameki. Ukienda Tabora unamkuta Zarura binti Abdurrahmani, unamkuta Nyange binti Chande. Hawa kina mama wamefanya makubwa bwana.
Ndio.
Ukienda Mbeya, Biti Matola.
Ndio. Ndio.
Hapa juzi nilikuwa na jirani na mtu akaniambia hapa kuna mama mmoja anaitwa Mama Noti, Biti Noti sijui. Mtu maarufu sana, kafanya kazi kubwa. Mimi wala sijapata taarifa zake. Kulikuwa na Biti Sultana alitajwa hapa tu katika kipindi.
Ndio.
Kote tutakapokwenda bwana, wapo kina mama hawa. Wote utawakuta. Lakini hawajashuka. Kuna kitabu kimeandikwa na mama mmoja Marekani amefariki, Susan Gregg alikuja hapa. Inaitwa The Ten Women. Na kimefasiriwa Kiswahili Wanawake Watano.
Lakini hakwenda ndani hasa. Tunahitaji basi vyuo vyetu hivyo.
Huyu aliyekuja kuandika hichi kitabu, hawa ulikuwa umewataja, aliwaweka
Nani, Judith Liston ama sasa una maana
Huyu aliyefariki huyu tunazungumzia sasa hivi ameandika, Ndio, ndio.
ameandika, lakini kijuujuu sana, ana kama vile unatoa ngoma juani muhali.
Muhali wale wale. Sawa, msikilizaji, nikupe nafasi na wewe, sisi tumeongea dakika 10 zilizosalia, basi na wewe huenda utakuwa na kitu unataka kusema. Naona meseji zipo za kutosha, basi naomba tu basi fursa ni yako msikilizaji kupitia 06 55945945 au 0679459440. Swali lolote linalohusu yale mazungumzo yetu, historia tukizungumzia iliyokuwa Tanganyika, tukizungumzia namna ukombozi ulivyopatikana mpaka unapatikana uhuru, watu waliopigania nchi, tumeyazungumzia maisha vile vile ya Abdul Wahid Sykes. Hapa kwetu Tanga, Sheikh Mohamed Saidi, jina la Mwapachu ukilitaja ni miongoni mwa majina makubwa unaweza kuyaita majina maarufu ambayo yanafahamika, lakini wakati mwingine unaweza ukakuta kwamba kama ulivyosema, nyaraka pamoja na mazungumzo yanasaidia sana kuleta historia.
No, no.
Tunashuhudia kwamba mji wetu wa Tanga historia zake kana kwamba zinakwenda kufa hivi, kwa sababu watu wake ni kama hivi. Shekhe, umekuja umezungumza, mtu anashtuka kwamba katika kamati ya siasa ile ya TANU kulikuwa na mzee Hamza Mwapachu, ndani yake kulikuwa na kina Mhando na ndio.
Kazungu, sasa tunataka kudai nchi yetu. Hayo mazungumzo kati ya Hamza Mwapachu na Abdu Sykes. Sasa tunataka hii taa iwe tano hii
Hii taa iwe tano.
tano. Abdu mtu wake yeye alikuwa anamtaka achukue uongozi katika taa, halafu aunde chama cha TANU, huyo mtu wake aongoze harakati za kudai uhuru. Alikuwa ni Chief David Kidama Kwaiya Wasiha, na vile vile David Kidama Kwaiya Wasiha alikuwa yeye ni mbunge katika bunge la Waingereza Legco.
Nilikuwa namwambia ndio.
Ngoja ngoja, Hamza Mwapachu alikuwa anamtaka Julius Nyerere.
Hamza?
Hamza Mwapachu yeye alikuwa anamtaka Julius Nyerere
Ndio.
na alimpa sababu zake Abdu kwa nini yeye anamtaka Julius Nyerere. Ni kisa kirefu, nimekieleza kwa kirefu kwenye kitabu.
Ndio. Kwenye kitabu na.
Kamwambia Abdu, maki Abdu ilikuwa au awe Abdu. Akamwambia Abdu, wewe hicho kitu mpishe Nyerere. Kwenye mkutano nyumbani kwake Nansio, alikuwa Abdu Sykes na Ali Mwinyi Tambwe, ndio alikuwa secretary wa Jamiatul Islamia. Hicho kiti chako wewe hicho umpishe Nyerere
Na ilikuwa nafasi ya urais pale, ndio.
ya urais, na nitakupa sababu. Sasa kwanza mimi namjua Nyerere, namjua. Pili, sisi hatutaki kuingia, tunapigania uhuru, kuna wenzetu wako nje hawajatunga mkono, kwa sababu Waislamu, siasa zilikuwa zinaendeshwa na Waislamu, wengine walikuwa pembeni, ikaa hii ya wao, jambo lao.
Ya wao, jambo lao ile.
Sema hapana, huyu akichukua uongozi, hao waliokuwa pembeni walisema hapana, hiki chama chetu uhuru tunadai sote, hatutowapa nafasi Waingereza kutia fita kwamba na nyinyi fungueni chama chenu.
Ndio. Ndio.
Hamza hakutaka tuingie katika kudai uhuru na vyama viwili, kwa sababu waliona yaliyotokea India. Muhammad Ali Jinnah ana Muslim Congress, akina Nehru wana chama chao.
Ndio.
Ile iliwaleta matatizo.
Tabu.
Unapata uhuru leo, siku ya pili unapigana.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naambia siku zote, vipi nyinyi wasomi wa historia, nyinyi mnaweza mkakaa msimwandike, msifanye utafiti wote kuhusu mchango wa Hamza Mwapachu.
Ndio. Mtafiti. Hamza Mwapachu.
Hamza Mwapachu alikuwa kichwa bwana.
Mike kidogo. Ndio.
Waingereza wakikaa naye kwa staha sana sana kabisa. Tanga imetoa watu bwana, Tanga imetoa watu, sio maskhara bwana. Wewe angalia Angalia hata wazee wetu hawa, ingawa hawakusoma elimu ya Kizungu, akina Kajembe, akina Hamisi, tizama kazi walikuja kuifanya.
Ndio. Ndio.
Hao ndio waliotupa ushindi katika kura tatu.
Ndio.
Naam.
Tupokee simu moja hapa mchache kwa sababu ya muda, dakika chache zimesalia. Katika laini ya Radio Nuru FM. Hello. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Radio Nuru FM, hello, pole sana. Cheki laini hii hapa. Hello. Hello, assalamu alaikum warahmatullah. Radio Nuru FM, hello. Hello.
Habari hapo.
Habari nzuri, nani mwenzetu, uko wapi?
Ongea na Magati hapa, niko Amboni hapa.
Magat, karibu sana ndugu yangu.
Asante sana. Mimi nimefurahi sana kumsikia mzee huyo hapo, jinsi ambavyo anatuelezea historia, hususani jinsi ambavyo anatuambia kwamba Tanga ni kweli ilitoa watu wa maana sana kwenye serikali yetu, pengine wanaharakati waasisi walianzia Tanga. Mimi nataka nimuulize tu mzee, tunajua Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo imeidai sana uhuru wake kwa njia ya amani kabisa, ila nataka nimuulize, wakati tunamwambia Mwingereza tunaitaka nchi yetu, je, kuna maneno mengine tulimwambia Mwingereza mpaka akaamua kuondoka mazima, hakutaka tena kufanya zile shughuli zake labda za mashamba au kuna majambo yake ambayo ameanzisha, hakutaka tena kushirikiana na sisi kwa sababu tumedai uhuru wetu, au tulimwambia tupe uhuru na wewe ondoka zako uende. Hilo la kwanza, na la pili, tunaona sisi tumedai sana nchi yetu kwa amani, uhuru, lakini kuna nchi za Afrika zimekuwa zimedai uhuru wao kwa vurugu sana. Je, viongozi wetu au wazee wetu hawakutaka kuwapa somo baadhi ya nchi zetu, nchi ambazo ziko karibu na sisi, kwamba msifanye hivyo, si vizuri, sisi tuliudai uhuru wetu kwa njia hii na tukaupata? Au walinyamaza tu kimya, hawakutaka kuwa mifano kwa wengine?
Asante Mohamed, asante.
Asante.
Sawa, ana maswali mawili. Moja, Uingereza baada ya kwamba bwana tunataka nchi yetu ni mazima, yani aliwaambia mtajijua wenyewe. Okay, basi yani maisha vitu havikuendelezwa tena kwa mujibu wake, swali lake ushirikiano na nini. Hapa baada ya kuondoka, anasema kulikuwa na maneno gani waliambiwa Waingereza wakati wanaondoka?
Ni kuwa harakati za kudai uhuru zilikuwa na kistaarabu sana. Na hatukuwapa nafasi ya Waingereza kutugawanyisha.
Ndio. Ndio.
Wamishonari na serikali ya Kiingereza ilitoa elimu kwa ubaguzi, iliwabagua Waislamu.
Ndio.
Hii historia inafahamika.
Ndio.
Na hii ndio iliyofanya Waislamu wawe mstari wa mbele kudai haki zao na ndio kudai uhuru. Lakini umesikia nikwambia hapo Hamza Mwapachu alisemaje? Mwambiaje Hamza?
Ndio.
Alimwambiaje Abdu?
Ndio.
Abdu, wewe Muislamu, wewe ukichukua nafasi hiyo udai uhuru, wewe ndio kiongozi wa harakati, wale watabakia kule kule wale wengine.
Ndio.
Lakini tukimleta Nyerere hapa akawa ndio kiongozi wetu, achilia mbali kwa elimu yake ni kubwa, ni kuwa watu wote wataona, wale wengine wataona kuwa la, hiki chama chetu sisi tunamwona nani president pale, Julius Kambarage Nyerere.
Ndio. Ndio. Yuko pale Nyerere, naam.
Watakuja, tutaingia kwenye uhuru sisi tukiwa kitu kimoja.
Kitu kimoja badala ya kuwa mapande mapande, sawa.
Sisi hatukuwa na tatizo la hata ukabila
Ndio, ulikuwa haupo.
ulikuwa haupo. Kwa hiyo tukawa sisi tumejaa uhuru sisi kitu kimoja.
Kitu kimoja
Changamoto zilikuja baada ya kupata uhuru, ndio zikaja changamoto.
baada ya kupata uhuru. Na katika swali lake la pili anasema ikiwa tulitumia hali hii ya ustaarabu na nini katika kupata uhuru wetu, je, kulikuwa na namna yoyote ya kuwafunza na wale wenzetu, yani no, kuwahabarisha kwamba jamani, sisi mbona tumedai vizuri tu. Kwa nchi nyingine, maana sema nyingine ilikuwa mpaka vita ndio, yani vurugu kidogo,
Sio unakwenda mbali, Kenya hapo.
ndio.
Kenya walipokuwa wameelemewa hawawezi kumtoa Kenyatta ndani. Tom Mboya alimfuata kijana mmoja pale Mombasa anaitwa Ismail Bayumi, akamwambia Ismaili, hebu bwana mwambie Nyerere bwana atusaidie na sisi bwana huku bwana, hali yetu ngumu, atoke mzee Kenyatta ndani bwana, atutuunganishe sisi sote.
Ndio.
Basi alipelekwa Titi Mohamed Mombasa kuzungumza.
Unakusudia Bititi hapo?
Titi Mohamed.
Na yeye alitoa hotuba nzuri sana.
Mm.
Ni kuwa kwanza mwaruhusu wanawake wenu kutoka nje waunge mkono wanaume katika kudai uhuru, na mdai uhuru kwa njia za amani.
Mm. Mm. Mm.
Waingereza wamefurahi kuwa wamepata mtu kutoka jumuiya ya Waafrika wenyewe unazungumza mabasi.
Mm. Mm.
Walimwambia Titi, sio umeishie Mombasa, uende mpaka nani, alikwenda mpaka nani Nairobi, akafanya mkutano mwingine mkubwa Pumwani.
Mm. Mm.
Eh?
Mm.
Sasa huu ndio mchango wake. Na Kenyatta alipotoka jela amekuja mpaka Dar es Salaam kuja kutoa shukurani, na alikuja mpaka Patanga, nasikia alizungumza Masiwani kuja kutoa shukurani.
Ndio mchango. Ndio. Mm. Ndio. Mm. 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 Masiwani. Masiwani ya kitambo.
Uwanja ule wa zamani.
Ya zamani kuliko hivi tata. Nikushukuru sana Sheikh Mohamed Saidi, na kwa kuwa muda umetutupa mkono jamani, simu ndo zinaingia nyingi sasa hivi, muda nao umekwenda. Hebu tupokee simu ya mwisho kwa leo, simu ya mwisho tu, siku nyingine tutafanya marudio ya vipindi hivi vyetu katika kujielimisha. Katika laini, halo, salamu alaikum warahmatullahi.
Nzuri, habari za kazi.
Salama, nani uko wapi?
Unaongea na Mr. Sokoni Muheza.
Ya, kutoka Mwanza. Karibu sana Sheikh Mohamed Saidi anakusikiliza.
Hapo mimi na maswali mawili.
Sawa, swali la kwanza.
Hapo ameelezea kuhusu Mwalimu Nyerere na mtu wetu wa Tanga Mwapachu,
Ndio.
ni kwamba kipindi hicho Mwapachu alikuwa anafanya kazi gani?
Mm.
Alikuwa welfare officer.
Swali lingine ni kwamba katiba ambayo ameielezea
Ndio. Mm.
ni kama tuliokuwa tunapigania uhuru tukaikopi tukaisaidia.
Mm.
Sasa hii katiba ilitumika tu mezani au ilishirikishwa wananchi wote Tanzania kwamba waikubali ili tupambane nayo kujipatia uhuru, au ilikuwa inatumika na hao tu viongozi waliokuwa wanapigania uhuru?
Sawa, shukrani. Nasema katiba ile tulikopi na kupesti pale. Je, ndio.
Ndugu yangu muuliza swali zuri. Mapendekezo yale ya katiba mwaka 50,
Ndio. Mm.
mimi nimeona dokumenti yake, eh?
Mhm.
Na Abdulsai Sokeo ndio secretary wa African Association taa, ameiandika katika ripoti yake ya mwaka 51 kwa chama, kwa wanachama.
Mm. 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 Mm.
Ndiyo ilikuja vile vile ikajadiliwa katika kwa sisi tano, mkutano kwa sisi tano mwaka 54 ikajadiliwa.
Mm. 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 Mm.
Na siku niliposema maneno haya watu walikuja juu sana.
Mm. Mm.
Mwalimu Nyerere alipokwenda Umoja wa Mataifa kuzungumza mwaka 55 mwezi Februari, hotuba yake inatokana na waraka huu ambao uliandikwa na kina Sheikh Hassan bin Amiri, Hamza Mwapachu,
Mm. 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 Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Dr. Kiaruzi, Stephen Muhando, na alikuwa na Sheikh Saidi Chaurembo katika hiyo kamati.
Mm. Ndio, wale wajumbe wale. Ndio. Mm. Chaurembo yuko wapi?
Mzaramo.
Mzaramo niona tu hilo jina.
Lazima wawepo hao kwa sababu ndio mji wao. Ukiwa wao watakutofitisheni, lazima wawepo kwenye ndio mji wao.
Mm. Mm.
Hii ndio umuhimu wa hii waraka ulioandikwa wa mapendekezo ya katiba ni huo kuwa ilizungumzwa, alikataa nani gavana alikataa, lakini tano wakaijadili katika kwa tano, na ndiyo iliyotoa hotuba ya Nyerere Umoja wa Mataifa.
Mm. Waraka. Mm. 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 Pale sawa.
Unaweza kuona uzito wake. Ndio maana mimi nisikitika hiyo kuwa ile nyaraka imepotea, haionekani.
Mm. Mm. Imepotea. Umuhimu wa nyaraka umeutaja vizuri.
Na mpaka sasa hivi hawapendi kuzungumza waraka huo, sijui kwa nini.
Kuzungumza waraka. Neno lako la mwisho Sheikh Mohamed Saidi kwa jamii na umma, kwa Watanzania wanaokusikiliza.
Kwanza nakushukuruni Radio Nuru kwa kunialika, na pili tuisome historia yetu tuijue, kwa sababu tukisoma kama hujui ulikotoka, wala hii jana yako kama hujui, hata hii leo yako hutaijua.
Mm. Mm. Mm.
Wakati mwingine kama tungeijua sisi historia yetu, sengine haya ambayo changamoto zilizokuja kutokea baadaye, utajiuliza zimetoka wapi?
Ndio. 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 Mm.
Kama wazee wetu walikuwa na mapenzi haya, mtu ametoka Musoma kaja Dar es Salaam, hakuna mtu yoyote anamjua, amekabidhiwa madaraka makubwa.
Mm. Mm. Mm.
Hawakujali dini yake wala hawakujali kabila yake, wametazama uwezo wake.
Mm. Ndio.
Sasa Hivi ndio vitu ambavyo lazima tuvijue na tuvipe nafasi yake katika jamii yetu.
Naam. Tuvijue Sawa, nikushukuru sana Sheikh Mohamed Saidi kwa kushirikiana nasi leo katika kipindi cha Asubuhi cha Sabaha Nur ya Nur FM. Msikilizaji, tutakupa fursa tena siku nyingine, tutarudia marudio ya kipindi hiki, utaweza kupata elimu kubwa kuhusiana na masuala haya. Mimi naitwa Kazungu Bakari, kwa niaba yake mwenyekiti Khatib Salim bin Omar, ndugu yangu.